Baadhi ya wakazi wa eneo la Nkoroi huko Rongai katika kaunti ya Kajiado leo watalazimika kulala nje baada ya nyumba zao kubomolewa ili kupisha ujenzi wa reli ya kisasa. Kadzo Gunga anaeleza.
Bila huruma, tingatinga hili likimega jumba hili la kifahari, wenyeji wakipigwa na butwaa, kwani kulingana nao hamna yeyote aliyowafikishia notisi ya ubomozi huu wa leo.
The owner has not been paid compensation. The land belongs to her. She is supposed to be consulted before any action, drastic action like this happens.
Duru zinaarifu kuwa kumekuwa na mvutano wa malipo ya fidia tangu mwaka jana ya ardhi hiyo ambayo reli ya kisasa awamu ya pili inapaswa kupitia.
Hata kama ni mradi ya serikali, sisi ni watu wa serikali, wangefaa kwanza wafikirie mambo yetu, lakini sasa wakibomoa hivi wanadhani mimi nitalala wapi?
Tume ya ardhi nchini, shirika la reli, tume ya kupambana na ufisadi nchini na ofisi ya kiongozi wa mashtaka ya umma walikuwa wamekubali kulipa fidia ya kima cha hadi shilingi milioni 10 kwa ardhi hiyo, ila waliona vipande vya ardhi vyenye thamani kubwa kuliko hiyo hawakuwa wameafikiana. Reli hiyo ya kisasa inatarajiwa kukamilika kufikia mwezi Agosti mwaka huu. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.